Na huyu mdogo wake naye alianza kuvuta mwaka gani?
Mdogo mtu kama miaka 4 sasa hivi au 3.
Naye anavuta unga?
Anaenda kuvuta. Alikuwa anavuta bangi akaanza kuvuta hiyo.
Akaanza kuvuta unga. Alifundishwa na dada yake?
Na marafiki naona. Dada yake alimwambiaje? Usivute bangi, usije kuvuta unga, hii ni kitu kibaya sana.
Yaani dada yake pamoja alikuwa anavuta, lakini akamwambia mdogo wake usivute
Usije kuingia kwenye janga hili kubwa. Nakumbuka kauli ya mwanangu.
Ya dada yake. Yaani alikuwa akimsihi mdogo wake. Pamoja yeye anavuta, lakini akakumbuka kumsihi mdogo wake usiingie kwenye unga.
Ni mtihani mkubwa huu. Usije usaweza kutoka huu.
Kweli mama, ni mtihani. Usilie, najua inauma, jikaze. Usilie, jikaze, sawa? So umekuja kutafuta msaada na tumekutana.
Nashukuru.
Basi jipe moyo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Usilie, jipe moyo, au sio eh? Sober House TV, kama miezi 8 iliyopita alikuja mama mmoja kunitembelea. Huyu mama alikuwa anatokea maeneo ya Kigogo. Mimi nilifika hapo Sober House na nikakutana na huo ugeni ambaye mama huyo kiukweli kabisa alilia sana, alilia sana, na kilio chake kikubwa kilikuwa ni kuhusu watoto wake wawili. Binti yake kama mnakumbuka alisema anaitwa Konso na kijana wake anaitwa Brown. Hawa watoto wote wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, na Brown anavuta bangi na Konso basi anavuta heroin. Akanieleza kwamba Konso anamsumbua, amehangaika naye, aliwahi kumpeleka kwenye matibabu, lakini kwa bahati mbaya Konso akatoroka, akaingia mitaani, kwa mpaka leo hajui yuko wapi. Kwa hiyo akajitahidi sana kumtafuta, nikamwambia mlete, tukajitahidi kumtafuta kwa hiyo miezi yote. Sasa hatimaye leo mimi niko kwenye pilika pilika zangu, nikapokea simu kutoka kwa huyu mama, bwana tuko Temeke hapa, niko na Konso. Nikasema nakuja hapo hapo. Kwa hiyo tunaenda break fupi, alafu tukirudi utakuja kumuona mama akiwa na binti yake Konso.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi Elia?
Mimi namshukuru Mungu.
Sauti kidogo mama.
Namshukuru Mungu.
Habari za masiku tele.
Masiku kama ni hivyo, tabu kama ni ile ambayo nilikuhadisia siku zile, mwezi wa Ramadhani mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa napambana na
Hivi kipindi kile ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Okay.
Nimepambana na watoto wangu mpaka leo hii hali imekuwa bado. Ndio hivyo kila siku nakufuatilia, nashukuru Mungu leo tumeonana. Wala sijategemea, na mpaka na hivyo nilitoka hapo nikakwambia namfuatilia mwanangu. Nilienda Madenge nikamkosa anapoishi. Nimeenda mpaka Buza nikamtafuta mwanangu, namshukuru Mungu nimeko naye. Na wewe na dada hapa
Madenge anaishi na nani?
na kijana tu mwenzie. Kwa hiyo mwanangu hajaolewa wala hajazaa.
Wameoana.
Yupo.
Kwa ni kijana tu mwenzio ameamua kuishi pamoja. Unamfahamu huyu kijana?
Namfahamu. Ni kijana naye hana baba wala mama. Yupo tu anahangaika, alimchukuaga mwanangu akaenda kunywa dawa, amechemka, wanatumia wote. Kwa hiyo yuko pale hana mama wala baba.
Kwa hiyo wanavuta wote.
Ndo anahangaika wapate dawa ndo wapate kusaidiana wavute.
Ujue mama, nakumbuka uliniambia kipindi kile mwanao alikuwa anakunywa dawa. Alikuwa anakunywa dawa Muhimbili kwa mama yangu, mama Mbwambo, lakini kwa bahati mbaya akawa ametoroka. Na kiukweli kabisa hii dawa ina faida na inasaidia watu. Mimi ni shahidi kwenye hili, dawa ina faida na inasaidia watu mama yangu, na watu wanapona. Umenielewa mama? Watu wanapona vizuri. Lakini sasa hawa vijana wenu mama, akisha kunywa dawa siku mbili tatu anataka kwenda kuendelea kuvuta. Yaani akishapata hela kidogo kwa mitaani anataka kwenda kuendelea kuvuta.
Yani
Na unapokunywa dawa huruhusiwi kutumia kilevi chochote. Sasa hiyo ndo shida ambayo inakuja. Anakunywa dawa vizuri, serikali inaingia gharama mama. Mama Rais aliongea juzi kwenye alikuwa Kagera nafikiri. Alielezea jinsi ambavyo serikali inaingia gharama kubwa kuleta ile dawa, alafu hawa vijana wenu wanafanya utani mama. Wakati anakunywa dawa ulikuwa unamfuatilia?
ninaenda na wananifahamu mpaka mama Mbwambo alishaniona nalia. Amenihakikisha, amemwambia mpaka yeye mwenyewe nilivyokwenda Kigamboni, nilivyochukuliwa aliniona, akahakikisha akamwambia binti, basi angalia sana mama anatabika, umemwona yule? Ehe, kwa hiyo cha msingi mimi namwambia
Kipindi kile tulivyokuhoji alikuona mama Mbwambo.
aliniona, Wakaniambiaje Konso? Kwa nini inakuwaje? Akawa anaendelea mwanangu vizuri, akawa ananisaidia, ananiachia hela ya kula. Ananiambia mama 5,000 hiyo, pika chakula mimi nitaporudi basi tutakuwa pamoja. Na kweli ananipa 5,000, akipata hata 10,000 akawa ananipa. Tulikaa naye ndani ya miezi 8, katumia dawa.
Na alikuwa vizuri kabisa.
Ila sasa akakutana na vijana kule kule wakawa wanamchukua, yuko vizuri safi. Na alikuwa anataka kufanyiwa hata kazi pale apate.
Wanapata wakishakunywa dawa baadaye serikali huwa inatoa miradi.
Wakaleta kama fitina au sielewi shetani ni nini ilitokea pale, vurugu vurugu. Huyu kijana akawa smart kabisa na kila mtu alikuwa anampenda mpaka na madaktari. Kwa hiyo baadaye wakamshawishi vijana mle mle wakawa wanampeleka kwenye pombe.
Yaani ndio kosa kubwa ambalo alifanya.
Wanampeleka kule akanywe pombe.
Konso njoo, Konso njoo, Konso njoo. Njoo Konso.
Ndio sababu ni hiyo ndio iliyoanza.
Konso, mambo vipi?
Poa.
Kwa nini sasa ulikuwa unakunywa dawa alafu ukaanza kunywa pombe?
Yaani najikuta tunatoka kunywa dawa vizuri na tusaidia, tunaenda hapo tunaenda kunywa pombe. Sasa pombe pale itakiwi na dawa.
Lakini kwani wewe Konso, unajua kabla ya kunywa dawa, kabla ya kuanza kunywa dawa huwa mnafundishwa vipi unatakiwa uishi, nini nini ukiepuke, si ndio? Sasa kwa nini wewe ulikwenda kunywa pombe?
Mimi mwenyewe kutokuelewa tu, lakini dawa inatusaidia, tunamshukuru Mungu na nilikuwa naendelea vizuri. Sema wenyewe tu kutokuelewa. Kutokuwenyewe si kutokuelewa, tunaenda wenyewe.
Mama anasema eti vishawishi. Vishawishi gani wakati wewe unajua kabisa kwamba hii sitakiwi kunywa Konso, lakini
Na mimi nikawa naona kama vile wenzangu wanapokunywa vile, na mimi naona kama anafaidi, na mimi nakuwa nikawa
Kwa hiyo wenzako wakienda kunywa pombe naona wana faida.
ndio hivyo kanikuta
Kwa hiyo pombe mwisho ukajikuta umeingia kwenye unga.
najikuta nimeingia kwenye unga na dawa nikaja nikaacha, na nilikuwa naendelea vizuri tu, nilikuwa namshukuru Mungu naendelea sana vizuri kwenye dawa. Nilikuwa
Hebu muombe radhi Mama Mbwambo, muombe radhi daktari wetu wa Muhimbili Dr. Mbwambo kwa makosa ambayo umejifanyia wewe. Umepata nafasi, serikali imeingia gharama kubwa sana kununua dawa. Umenielewa? Wananunua dawa ili nyinyi muweze kupona, alafu matokeo yake unajikuta tena wewe unarudi nyuma unaenda kunywa, wakati ile hela ambayo wewe umeichezea tukipiga thamani yake ni kubwa sana. Konso, wewe ujionee huruma mdogo wangu.
mimi najionea huruma, namuomba Mama Mbwambo msamaha, tusamee vijana wake, tunamkosea sana, tunamkosea zaidi ya sana, anatusaidia sana, tusamee mama yangu, atusamee sana, anatuambia mambo mengi mazuri, ila si watoto wa sasa hivi hatutaki kuelewa, ila anatutakia sana maisha mazuri, ila sisi sio wasikivu.
Unakili kwamba nyinyi si wasikivu.
Sio wasikivu, ila anatufuatilia sana maisha yetu, anatuweka sana sawa, ila sisi wenyewe tunashindwa kumuelewa yule mama.
Umevuta unga kwa muda gani?
Unga nimevuta kama na miaka 3 sasa inafika. Yeah.
Mama anasema hapana, amevuta miaka mingapi?
Sasa amevuta unga za zaidi ninavyohesabu mimi, karibuni ana mwaka hata 7.
Miaka 7. Konso una miaka mingapi?
Mimi na miaka 27.
Una miaka 27. Kwa hiyo amevuta unga miaka 7. Kwa hiyo kaanza kuvuta akiwa kama na miaka 20.
Mdogo wake ana miaka kama 5 hivi.
Na mama uliniambia una watoto wangapi?
Ni watatu tu.
Konso ndo mkubwa. Alafu mdogo wake ambaye na yeye anavuta bangi.
Brown anavuta unga.
Anavuta unga sasa hivi.
Tangia hivyo nilivyokuja kuambia.
Sio uliniambia anavuta bangi?
Anavuta unga. Alivyomwona dada yake naye akaingia humo.
Alipomwona dada yake anavuta naye akaanza kuvuta.
Dada yake akawa anamsema usifanye hivyo, akavuta na miaka 4.
Konso, mdogo wako alifundishwa na nani kuvuta unga?
Mimi nilikuwa namkuta watu wananiambia, walikuwa wananiambia, sasa mimi mwenyewe nilikuwa nikimuona, kwa sababu mimi najua madhara yake, nikawa namkataza ile jambo asije akalifanya tukateketea wote. Nikawa namzuia mdogo wangu usifanye hivyo bwana, wewe nione mimi dada yako nilivyo nafanya hivi, alafu nao naiga matatizo hayafai, achana nayo mdogo wangu. Sijui kijana gani ndo akanamchukua anaondoka naye. Anaondoka naye kwenda kumfundisha mazingira hayo. Ndio mpaka na yeye akaja akaingia. Baada ya kuingia ndio hivyo tunamsumbua mama.
Mambwambo anatoka anarudi, anaenda anarudi.
Na yeye alikuwa anaenda kwa dogo. Unajua hii bahati wanaoichezea ni kubwa sana, unajua?
Kwa hiyo sasa hivi hapa ndo karudia tena, ndo akamwambia mara ya mwisho, na yeye sasa akishakuvuta anakuwa akili imepotea, na kama ana akili imeharibika. Na hata Muhimbili alilazwa pale.
Pole mama. Mtihani ni mkubwa, pole. Pole sana. Konso, yule mwanaume unaishi naye anakunywa dawa au kaacha?
Baada mimi nilivyoacha na yeye akawa kaacha.
Hivi kwa nini mnaacha dawa nyie wakati ndio uzima wenu?
Inatusaidia sana dawa.
Dawa inawasaidia. Mimi mwenyewe najua. Mimi mama, umeona wakati tunapakia mchele pale, kuna yule kijana anakunywa dawa Temeke. Toka ameanza kunywa dawa, ana muda mrefu na yuko vizuri na maisha yake yanaendelea.
Yaani hawa wanakubaliana na vishawishi sana. Vishawishi ndio vinawasababisha kurudi kule. Kwa maana wale ambao leo kuwa wakubwa wame miaka chungu mzima ambao wanakunywa pale kwa Mama Mbwambwa, ni huyu alivyomuona binti amebadilika, wakamchukua wakawa wanaenda naye huko makaburini, wakawa wanampa pombe na unga. Sasa huyu akishaanzaga kunywa pombe ndio anatoka tena kwenye pombe anakuja kwenye madawa.
Mimi mwenyewe nawajua vijana wengi tu. Mimi najua mabinti wengi, sitaki kuwataja majina, ambao wamebadilika kabisa na wamemaliza dawa. Yaani wamemaliza muda wao wa kunywa dawa.
Mbaya sana. Pale kwetu kuna vishawishi, anami huyu anaweza kabadilika, anakaa nyumbani miezi 6, anaweza kajicontrol mwenyewe akakaa akavumilia, au akaenda kwa bibi yake kijijini, lakini akirudi tu ndo mtihani ni huo.
Kiukweli nani Konso, inabidi ufike mahali ujifikirie maisha yako. Unajua haya ni maisha yako eh? Haya ni maisha yako, si ndio? Mama anahangaika. Nyinyi mko wawili wakubwa. Yule mwingine ni mdogo, ameniambia kesho anaanza mtihani wa darasa la 4 nafikiri. Ni mdogo wenu ambao nyinyi mtakiwa mumuongoze. Sasa kama amekwambia
Niambia mama, kaa chini uniombee, kesho naenda kufanya mtihani. Sasa leo nimeondoka, wala kumwangalia hayupo wala kumpokea, lakini nikaona bora yule ni bado mdogo, nataka na wale jinsi anavyokuwa asiwaone ndugu zake waendelee kama hivi, asiendelee naye kuiga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampambania mwanangu na yeye nimepaka nimemleta hadi hapa.
Kwa hiyo mwenzako yule mdogo wako Brown alikuona wewe akakuiga. Kwa sasa hivi natakiwa tupambane, yule mdogo wenu mdogo anaitwa Rama,
Anaitwa Ramadhani.
Sasa yule Ramadhani asiige. Sawa Konso, wewe unatakiwa ubadilike ili Brown abadilike na Ramadhani asiingie kwenye unga. Sawa Konso?
Sasa
Ni kama wewe dada hautabadilika, unapewa msaada na serikali, unaenda kwenye matibabu, unafanya mchezo, unarudi, unarudia, unafanya masihara, mnajua dawa ipo tu. Dawa ni gharama. Sawa? Wewe kupona ni gharama, matibabu yako wewe ni gharama kubwa sana. Umenielewa? So unapata hiyo bahati nasibu ya kwenda kupona alafu unafanya masihara. Uone unamchezea Mwenyezi Mungu tu pia.
tunamchezea Mwenyezi Mungu na yule mama tunamkosea sana.
Mama yetu, rais wetu anatoa fedha zake kibao, eh? Nyinyi msaidike alafu unafanya masihara kwa.
Tunamuomba atusamee sana vijana wake, atusamee.
Leo mama ananiambia kwamba huko mtaani umekuja unamwambia kidogo upigwe, ilikuwaje? Nini kimetokea?
Yaani ilikuwa ndio hivyo, kwenye utafutaji wangu wa hela nikajikuta nimeteleza, nikachukua kitu cha mtu. Kwa hiyo baada ya kutoka nacho kile kitu cha mtu wakaniwahi kuniwahi, wakataka kunizuru, ila kuna watu pembeni wakanitetea, wakaniambia mwacheni kitu chenu, simshakipata, mwacheni aende.
Kitu gani umechukua Konso?
Nilichukua simu.
Uliingia kwenye nyumba ya mtu ukaenda ukachukua? Au ulimkwapua mtu?
Nilikuwepo nje tu nimekaa naye huyo mtu, tumekaa kama hivi na hivi, mimi nikaiona nikaichukua. Kuichukua unaona kupita akanifuatilia.
Huyo mtu unamfahamu?
Simfahamu.
Kwa hiyo umemkuta amekaa tu kwenye mazingira yake na wewe ukakaa pale ukaichukua.
Mimi nikajiongeza, nikasema mimi si hapa sielewi nafanyaje, nikaona bora nichukue kitu cha mtu, lakini kwa nachukua ndio hivyo, unachukua kitu cha mtu kupenda, lakini mradi utimize jambo lako. Unakuta unakuja unaumia.
Yaani
Unakuja unakuta unaumia, ndio hivyo.
ushai kupigwa, leo umebahatika mtu amekuombea msamaha. Ulishai kupigwa, umechukua kitu cha mtu alafu ukapigwa?
Ndio siku hiyo niliyopigwa.
Liliumia jicho na hali hapa. Alipigwa, hajawahi kupigwa, ndo kapigwa safari hii.
Alipigwa lini?
Alipigwa iki, maana nini nilienda kumtafuta mwanangu Jumapili. Nilitoka kwenye hakika, nilivyokuja nikamkuta juzi Jumapili kamia na jicho. Nikamwambia una nini? Mbona juzi nilikuja sijakukuta hivyo? Akasema mama, nimepigwa tu na mlevi. Nikamwambia hapana. Mimi juzi majuzi silali nilivyomwona mwanangu, mpaka jana sijalala kwa mkia leo. Nibidi nikakaa nikasema mimi nafanyaje, na dada ananiambia bado wakamila hajapatikana. Nikamkuta mwanangu jicho humu kaona nini na nini, na huyu kijana anakaa naye kapigwa hapa jiwe. Nikasema sasa nyinyi kuna kitu mmefanya, wao wamenificha tu. Sasa leo bahati nzuri Mungu ni Asumani, nikaenda pale nikamkuta yule kijana, nikammoja akasema hapana, tumepigwa tu na mlevi. Nikamwambia sawa, lakini mwanangu ataniambia ukweli.
Kweli baada ya kumtafuta kutoka Buguruni mpaka Buza nikamkuta mabondeni. Nikamuuliza akaniambia kweli mama nilikuwa na mwani. Inabidi nilichukua simu ya watu ndo alinipiga. Jicho.
Mama wewe mwenyewe unajua mwani ni nini?
Wanasema sijui ni nini sijui.
Arosto.
Arosto, ndo maana hivyo Mungu amenijalia leo kukutana na dada pili, ndo tumefikia hadi hapa, ndo na mwanangu nambembeleza, nikamwambia Mungu atakujalia huko unapokwenda nitakuwa na mimi nitapata usingizi nilale, maana nafikiria huyu ni mtoto wangu wa kike, tuwe pamoja, anisaidie. Hata leo nimekufa anisaidie, anistiri.
Kweli mama, umemsikia mama anaoyasema Konso?
Nimemsikia sana.
Unasikia, unaona anavyoumiza jamani.
Nimemsikia, ananiombea dua nije nitulie msichana wake, nibadilike, maisha yenyewe sasa yamekuwa sio mazuri.
Wewe mwenyewe uko tayari kubadilika?
Mimi mwenyewe niko tayari sasa, maana ndio hivyo mambo yangu anatusaidia na mimi nikajikuta nateleza sasa. Ila nasema mama asichoke tu, mambo yangu azidi kutusaidia vijana wake. Azidi kutusamee, atusaidie. Basi.
Sasa Konso, mimi nakuchukua ili tusiendelee kumsumbua mama, sababu ukiwa mtaani alafu unakwenda kunywa dawa unaendelea kuwa na usumbufu. Mimi nakuchukua na kupeleka kwenye sober house. Sawa? Twende ukakae kwenye sober house. Umenielewa eh? Ukikaa kwenye sober house utaepuka hivi vishawishi vya wewe kwenda unakunywa dawa alafu unashawishiwa kwenda kunywa pombe. Umenielewa? Utakuwa hakuna vishawishi, utakuwa unaangaliwa. Umenielewa? Eh? Alafu mimi nitakupeleka kwa mama Mbwambo uende ukamuombe msamaha.
Haya.
Sawa?
Haya.
Nitakupeleka kwa Dr. Mbwambo uende ukamuombe msamaha. Umesikia?
Haya.
Wenzani wanapona, wewe unafanya masihara. Eh?
Kweli dawa inaponyesha sana.
Una miaka umesema 27. Kwa hiyo bado una umri ambao una mtoto?
Sijawahi kupata mtoto.
Hautamani kuwa na mtoto kama wengine?
Sasa hivi ndo nilivyokuwa na ndo nakuwa na hamu sasa ya mtoto. Nilipokuwa nacheza cheza mpira nilikuwa muda na wanaume nilikuwa
Kumbe ulikuwa unacheza mpira footballer. Ulikuwa unacheza timu gani?
nacheza mpira wa miguu lakini nilikuwa nacheza nini sayari, nilikuwa nacheza mipira kama hii mipira ya miguu hii.
Si ndio timu gani? Si ndio ulikuwa Sayari, alafu hujai kucheza national team labda?
Nilikuwa nacheza hiyo hiyo.
Ulicheza national team, timu ya taifa?
Nisema ya sema muda mrefu sana.
Mwaka gani?
Muda 2008.
Lakini wacheza mpira si walikuwa wanakufahamu. Jamani, mnamkumbuka Konso? Wacheza mpira 2008.
Muda mrefu nilikuwa ya muda sana.
Lakini mpaka saa hizi uwezo si unao bwana. Ukitulia, umepona, ukifanya mazoezi, uwezo si unao?
Nao, lakini ndio hivyo moshi nani pumzi ndio zimekata, labda nikija kutulia.
Si ndio unafanya mazoezi Konso? Mazoezi au sio? Unakaa, unatulia, unakula vizuri, mazoezi, unarudi uwanjani, si ndio? Unatamani kuja kuwa na watoto wangapi?
Hata nikija kuwa na watatu. Watatu mwisho.
Sawa. Mimi natamani sana Konso upone alafu umfute mama machozi. Mama amelia sana. Mama ameshakuja sana. Mama ameshakuja sana sana sana. Sawa Konso?
Yeah.
Haya, basi jamani, nafikiri mmemwona Konso, mcheza mpira wetu wa zamani wa timu ya Sayari, timu ya wanawake ya Sayari FC. Kwa hiyo kama wacheza mpira mtakuwa mnamfahamu Konso. Ana nafasi nyingine ya kuishi jamani. Kuteleza si kuanguka, ana nafasi, anaamua kujikunguta vumbi na kuendelea na safari. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ataachana matumizi ya dawa za kulevya. Mimi nina imani na atapona. Wote ambao wamewakosea jamani, akiwemo daktari wetu mzuri Dr. Mbwambo, msameheni, nitakuja naye dokta kwa ajili ya kukuomba msamaha na maisha mengine yaendelee. Konso amekosea na amekiri amekosea. Serikali inawasaidia vizuri, lakini wao ndio ambao wanakosea. Kwa ili wasiendelee kukosea, inabidi tuwakusanye na tuendelee kuwasaidia. Kazi yetu ni moja tu, kuisaidia jamii kutoka kwenye janga zito la matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kutoa elimu kwa ambao hawajaanza kutumia wasiingie. Konso, naomba ushauri wako kwa vijana wenzako ambao wanakutazama kuhusiana na swala zima la dawa za kulevya.
Mimi nilikuwa naomba vizazi vipya vinaokuja lesi sasa hivi, kama wanajikuta wana wao wakiingia kwenye bangi kama wanafurugwa, wasije kuiga mazingira kama haya madawa kulevya, sio jambo zuri. Mimi nawaombea tu Mwenyezi Mungu awasaidie wasije kujaribu mazingira haya. Sio nzuri kabisa, ni hatari.
Amina.
Ushauri wa Konso mmeusikia jamani, watoto wazuri, vijana wazuri, msiingie kwenye dawa za kulevya. Tena siku hizi kuna bangi inaitwa skanka, mnaiendea mbio jamani, inawafanya watu wachanganyikiwe, vijana wanachanganyikiwa, wamejazana kwenye hospitali za wagonjwa wa akili huko, madaktari wanaelemewa na hao watu jamani. Tuwaonee huruma madaktari wetu jamani, mnawaelemea kwa sababu ya kuvuta bange, kuvuta skanka. Jamani, hebu tuache. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa unatazama vipindi vingine kila tunapokuwa tunaviweka, lakini pia usisahau kushare na watu wengine waendelee kujifunza. Jamani, hapa nimesimama kwenye jua, jasho ni kali kweli kweli. Tukutane wakati mwingine. Naondoka na Konso, beautiful Konso bwana, tunaenda kuanza maisha mengine kabisa. Nina imani atabadilika sana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atamsaidia Konso yetu ili aje amfute yule mama machozi. Mama analia bwana. Mama anasikitisha sana. Sober House TV, say no to drugs. Lengo kubwa ni kukupa elimu ili ufungue akili na vipi unapambana na dawa za kulevya. Asante.